Leo niko na tofauti kati ya wananchi wa Kitanzania na wananchi wa Kikenya. Wananchi wa Kikenya wao hawaoni mbaya kuandamana pale ambapo wanaona serikali yao inaenda kinyume na kipindi cha kampeni. Lakini wananchi wa Kitanzania wao ni wagumu na ni waoga kuandamana, kwani wanaamini serikali yao au nchi yao ni ya amani. Kwa hivyo wanachoweza kukifanya ni wanaleta migomo tu, mfano migomo ya wafanyakazi, wafanyabiashara, migomo ya walimu, migomo ya madaktari, ambapo wakileta hiyo migomo inaleta athari kwa familia zao, kwa maana kama watafunga biashara zao, ina maana watoto hawaendi shule. Kama wataleta migomo shuleni, inamaanisha watoto hawafundishwi. Kwa hivyo hiyo inaleta athari kwa familia zao, ambavyo hiyo migomo inaleta athari kwenye familia zao kama hivyo. Kwa hivyo wananchi wa Kitanzania wao wanaleta migomo, lakini wananchi wa Kenya wao wanaandamana kwa serikali yao na kuweka mabango yakiwa labda rais fulani hatumtaki na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tofauti ya pili ni kwamba wananchi wa Kikenya wao wanasapoti vitu vya kwao kuliko wananchi wa Kitanzania. Mfano tunaongelea mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro wa Kikenya walikuwa wanausapoti sana kiasi kwamba hadi nchi za kimataifa ziliona kwamba ni mlima ambao unapatikana Kenya kuliko inavyoonekana kwa Tanzania, walikuwa waisapoti. Kwa hivyo ndio maana Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu aliona mbali kwa kuweza kufanya Royal Tour ambayo itatambulisha na itatangaza. Hivyo maono ya Mama Samia aliona mbali kwa kuweza kuanzisha Royal Tour ambayo itatambulisha au itatangaza mlima Kilimanjaro ambao unapatikana Tanzania. Kwa hivyo bila Mama Samia jitihada zake, tunaona kuwa mlima Kilimanjaro ingekuwa the location ya Kenya. Na tofauti nyingine ya tatu ni kwamba wananchi wa Tanzania wao hawapendi kuisupport nchi yao, yani hawapendi kuisupport timu yao ya taifa, Taifa Stars, kuliko vile wanavyoweza kuisapoti watu wa Kenya. Wakenya wao wananchi wanapenda kuisapoti timu yao ya taifa hata kama haifanyi vizuri, lakini wa Tanzania wao hawapendi kuisapoti nchi, hawapendi kuisapoti timu yao ya taifa kuliko wanavyoweza kuisapoti watu wa Kenya. Kwa hivyo wananchi wa Kitanzania wao taifa lao au nchi au timu yao ya taifa wameshaiona ya kuwa haifanyi vizuri na wamekuwa wagumu kuisapoti. Na tofauti ya tatu ni kwamba wananchi wa Kikenya wengi wao ni wajanja wa mitandao na wezi wa mitandao na wanatumia teknolojia vizuri, wakati mwingine wanatumia teknolojia vibaya kwa ajili ya uwizi mtandaoni. Lakini wananchi wa Kitanzania wao ni wazungumzaji sana, yani approach, wanajua ku approach. Wakati fulani ukiwapa labda shughuli au ukifanya labda business ya kuongea, wao ndio wanaweza sana, watakushawishi mpaka uweze kuingia mkingi. Hivyo wananchi wa Kitanzania ukiweza kuongea nao biashara kwa njia ya mdomo, au wao ni warahisi sana wa ulaghai kwa njia ya mdomo, yani kwamba wakikuapproach kwa mdomo, wewe huwezi kuchomoka. Wakati fulani traffic mmoja kule Kenya alikuwa akihojiwa na waandishi wa habari kwenye kituo kimoja cha Kenya, akaulizwa vipi anaonaje au wananchi wa Kitanzania ambao wanaishi Kenya. Akasema hivi kwamba wananchi wa Kitanzania ni professional approach, yani ya kwamba ukiangalia mfano makosa yale ya barabarani, ukimkamata Mtanzania kwenye makosa ya barabarani ataweza kujitetea mpaka inaonekana ya kuwa ana kosa. Mara nyingine tunawapitisha tu wakwende kwa sababu jinsi wanavyo approach inaonekana hawana makosa.
Angali wana makosa. Kwa hivyo tunachoweza kukifanya, tukiweza kugundua kwamba huyu ni Mtanzania, haina haja ya tunakagua kosa na tuna haja ya kumpa nafasi ya kuweza kuzungumza, kwa sababu tunagundua akiweza kuapproach ataweza kupita, kwa sababu maneno yanayo mengi mdomoni, porojo anazo nyingi mdomoni. Kwa hivyo tukigundua huyu ni Mtanzania alafu kafanya makosa, tunamwandikia moja kwa moja na anakwenda kituoni kwa ajili ya kutoa taarifa. Kwa hivyo tunaona pia kipindi fulani kulikuwa kuna mgogoro wa Ziwa Nyasa wa Tanzania na wa Malawi. Watanzania wakashinda kwa mazungumzo. Kwa hivyo tunaona huo ndio tofauti. Kwa hivyo Watanzania kwa kuzungumza, kwa kuweza kuapproach, kwa kuweza kushawishi wako vizuri kabisa. Kuzungumza kwa mdomo wako Tanzania wako vizuri sana ukilinganisha na watu wa Kenya. Yaani mfano leo Wakenya wakawapeleka mahakamani wa Tanzania kwa ajili ya kujitetea. Watanzania wako na 90% ya kuweza kushinda kuliko watu wananchi wa Kikenya ambao wangeweza kuwa na 10% tu ya kuweza kushinda. Kwa hivyo hizo ndo tofauti tatu za wananchi wa Kikenya na wananchi wa Kitanzania. Baadaye au kipindi kingine tutaleta tofauti zingine tano ambazo zinaonyesha wananchi wa Kitanzania na wananchi wa Kikenya. Kwa hivyo kama nawe unazo tofauti hizo, unaweza ukaandika kwenye comment nami nikaweza kuisoma comment yako na tukaongea.